Sasa umekuwa mji wa laana huo. Lolo lolo, mji wa laana huo. Mji wa laana huo. Na umekuwa mji wa laana huo.
Wewe ni mgeni katika mji huu na umethubutu ukafika eneo pale la kisima na ukachota maji na ukanywa. Haukudhurika, haukuteteleka wala hujafa. Hilo ndio swali tulilonalo sisi.
Mimi sio mgeni katika huu mji, lakini pia nimekuja kwa ajili ya maisha yenu, kwa ajili ya amani ya moyo wenu. Hivi labda kidogo kuna swali nataka niwaulize. Katika huu mji wenu kuna kipi ambacho nyinyi kinawanyima amani? Yaani kinawasumbua akili zenu?
Ndiyo, ipo shida katika mji huu.
Shida gani?
Yaani kwa kifupi, shida tuliyokuwa nayo katika huu mji wetu ni Mzee Mweleka. Mzee Mweleka ndo anayetutesa ndani ya huu mji. Hatuna amani, hatuna furaha, yaani maisha yetu yamekuwa ni magumu kwa sababu yake.
Sasa mimi ujio wangu nimekuja kwa ajili ya huyo Mzee Mweleka. Na huyo haitwi Mzee Mweleka. Huyo anaitwa Ndimbwa. Lakini huwa anapenda kujibadilisha majina majina ili asiweze kujulikana. Sasa huyo ndo naenda kumkabili, kukutana naye na kufanya maamuzi yangu magumu ambayo hata nyinyi pia mtafurahia. Kwa sababu huyo sio mtu mzuri kabisa kabisa.
Kama sisi wenyeji tumeshindwa kukabiliana naye, wewe mgeni utaweza?
Huko nyuma maisha ambayo tulikuwa tukiishi yalikuwa hivi.
Naomba nikwambie kitu. Unajua ni mwanamke mzuri sana. Na natamani siku zote mwanamke mzuri kama wewe naishi naye mimi na wewe. Kwani najisikia raha hata rafiki zangu wakija kutembelea. Wakifika pale ndani kuna mwanangu mmoja anaitwa Savana. Anapokuja pale nyumbani akuta kama wewe basi mbona inakuwa wale. Lakini nia kubwa mimi nataka nikuoe, sio kukuchezea. Unaonaje hiyo?
Ni sawa, hamna kipingamizi. Kaka zangu tu akijua hamna shida.
Mimi nafurahi bwana kusikia hivyo. Na swala kaka yako ni swala la kumaliza. Mimi nitakutoa barua hamna mtu atakayopinga kwa sababu mimi ni yangu sio kukuchezea. Yaani mimi ni yangu ni kukuoa kabisa. Unajua kaka zako mimi ni rafiki zangu. Mimi nadhani kila kitu kitakuwa sawa. Sijui unaelewa vizuri eh? Eh. Yaani mimi nataka nikuoe kabisa, yaani uwe mke wangu. Mimi sitaki ujanja ujanja usitaki. Mtoto eh. Yaani siku ya ndoa yetu itakuwa ni hatari. Mji mzima watajua.
Unafanya nini Ndimbwa hapo eh? Nakuuliza unafanya nini na nilikwambia nini kuhusu ndugu yangu?
Lakini Popo, kwani kuna ubaya gani? Alafu mimi sio muuni. Alafu wewe ni rafiki yangu. Mimi nataka huyu nimuoe kabisa. Yaani sio kama nataka nimchezee, mimi nataka nimuoe. Eh?
Nisikize kwa makini. Hicho kitu kwangu hakipo kabisa. Kama kumpenda ukampende mama yako tosha. Lakini usisubutu hata siku moja kuwa mna mdogo wangu eti mna mahusiano ya kimapenzi. Hicho kitu kwangu hakipo, futa kwenye akili yako.
Lakini mimi na yeye tunapendana, tunapendana. Alafu ya matatizo ya wazee wetu miaka hiyo usituzingilie mimi na wewe. Yaani sasa ni wazee wenyewe tu walikuwa.
Hata kama hicho kitu kwangu sahau. Na ukitaka tuvunjane heshima kati yangu mimi na wewe, endelea kumsumbua binti. Wewe toa.
Kwani kaka kuna shida akinioa?
Nimekwambia sogea hapa mara moja. Usikie? Usikie? Sasa nisikize kwa makini na wewe, kwa babu mkubwa wewe, chizi mwendazimu.
Lakini tunapendana mimi na dada yako.
Kuanzia leo muona huyu muone kama kituo cha polisi. Mara buku.
Tunapendana lakini wewe bwege. Sasa ubaya upo wapi jamani? Au brother anataka yeye huyu eh? Sasa ndio vitu gani tunafanyiana hivi eti? Tunapendana nini?
Kaka, kwani kuna ubaya gani dada yangu kuolewa na Ndimbwa?
Mimi ndo nimeamua. Na mimi ndo mkubwa kwenye familia. Mimi ndio najua kila kitu.
Wewe hujui kitu wewe. Na ndio maana unazungumza hayo. Lakini ile familia ya kina Ndimbwa ni familia ya kichawi ambayo mji mzima inawatambua. Sasa siwezi kukubali kuona mdogo wangu anaingia kwenye familia ya kichawi. Hicho kitu katika maisha yangu siwezi na sintoweza. Mimi nipo tayari kumtafutia hata mwanamume mwingine amuoe, lakini sio kuolewa na Ndimbwa. Si umeelewa?
Lakini hapo sioni sababu ya kipingamizi chochote, kwa sababu imefikia wakati yule kashakuwa na umri wa kustahili kuwa na mwanaume. Kwa hiyo usiwe na kipingamizi chochote, na mimi siwezi kuona kipingamizi chochote hapo, kwa maana yule imefikia stage, umri wake ushafikia wa kuolewa, kuwa na mtu wake. Mpe nafasi, mpe uhuru, wewe waache waoane.
Hebu jaribu kunielewa nini namaanisha. Yaani ni bora niweze kumtafutia mwanaume mwingine huko nje akamuoa mdogo wangu, lakini sio kumuozesha Ndimbwa. Hicho kitu hakiwezekani. Kwa nini ulazimishe? Nikiwa kama kaka mkubwa nimezungumza na sitarudia tena kwamba siwezi kumuona mdogo wangu akiteketea kwenye familia ya kichawi. Labda niwe nimekufa, lakini sio kama niko hai. Si umeelewa? Kama niko hai nitapambana kadri ya uwezo wangu. Sintoweza kusubutu kumuona mdogo wangu anaingia kwenye familia ya kichawi. Na ufahamu tu kwamba ile familia na familia yetu sisi hatuelewani kwa sababu tu mambo mengi yanafanyika. Lakini wewe hujui hilo. Na ipo siku utakuja kujua kwa nini sitaki aolewe na Ndimbwa. Si umeelewa vizuri mpaka hapo?
Yaani hapo mimi bado, yani hicho kitu hakijaniingia, kwa sababu yale mahusiano yao ni wao wenyewe, kwa maana ile imefikia stage yeye anahitaji kuwa na mtu wake. Kwa hiyo hakuna kipingamizi chochote hapo, mimi sijaona. Wewe muache.
Sasa iko hivi. Siku zote hatuwezi kulazimisha maji kupanda mlima. Nadhani mpaka hapo utakuwa umenielewa.
Siwezi kujua.
Vipi? Mambo vipi?
Safi, mambo.
Mimi sijai kuona mganga kama wewe. Yaani mganga wewe watafuta dawa bado uimbe nyimbo za kiasili, lakini mganga wewe bado uimbe nyimbo za kiasili, unaimba nyimbo za Bongo Flava, nyimbo za Kichuga kweli? Vipi lakini uko poa?
Poa
Poa, nimefika kwenu sijakukuta nikajua huyu yupo kwenye majanga yake. Unaona unahudumia chama lako mwenyewe.
kaka. Ni majukumu yangu lazima nitimize, si unajua tena.
Ni kweli bana, ndio hivyo bana. Sasa ufanya mpango sasa umloge na kaka yako mambo yawe masafi mapema tuoane.
Wewe mnafanya nini hapa? Nakuuliza mnafanya nini hapa? Alafu nilikwambia nini kuhusu mdogo wangu? Nilikwambia kitu gani kuhusu mdogo wangu? Eh?
Lakini bro, wewe shemeji yangu afu mimi na dadako tumependana ujue.
Shemeji yako wapi wewe? Yaani wewe shemeji yako itaingia lini? Iweje? Hata niwe kipofu, hata niwe usingizini, hauwezi kuwa shemeji yako mimi hata siku moja. Hicho kitu hakiwezekani. Alafu nilikwambia nini? Nilikwambia nini?
Lakini una kitu kimoja. Hebu muulize mwenyewe kama tunapendana, eti tunapendana tupendani.
Lakini kaka, kwa nini kwako inakuwa ngumu?
Lakini kaka nini? Hebu funga bakuli lako pumbavu mkubwa. Tuondoke hapa. Twende. Twende. Twende.
Ila wewe blaza, mbona unakuwa na roho mbaya wewe? Huyo alamu yako, halali yangu huyo. Mbona unakuwa hivyo lakini? Eti hasa ndo nini sasa? Eh? Wewe utamfanya nini dada yako wewe? Mbona mna vitu vya ajabu? Afu nyinyi watu weupe nyinyi ndio mnakuwaga matembea na dada zenu nyinyi. Yaani nikwambie kitu kimoja. Katika kitu nimeumia leo nimekasirika, Asipopo amenikasirisha sana. Yaani yule mshikaji yule mwenye upe kama papai yule. Yaani mimi ananitukana mimi, ananifukuzisha mimi ndege wangu. Yaani nilitaka nimsamehe yule, lakini kiukweli kabisa mimi siwezi kumsamehe na nitamuua. Yaani nitaka nimuue dada yake tu, lakini nitawaua wote. Nitamuua yule mdogo wake Blazameni, nitamuua na nitawaua wote.
Yaani kaka wale wewe ndo unawaonea huruma. Mimi kila siku nakwambia katika ile familia hakuna hata mtu mmoja wa kumwacha salama, ama hata mtu huyo wa kumuonea huruma. Yaani ile familia hakikisha umeua wote.
Usiache hata kuku wa familia ile. Kila siku mimi nakwambia.
Yaani hiki sasa walichokitafuta, yani nitaua paka sisimizi. Yani nitaua chochote. Yani mle ndani,
Kaka, mimi nimeshakuwa mdogo wako na najua unalijua hilo. Ndimbwa anaonekana ni kijana mwenye malengo na mimi. Anataka kunioa kaka, tuanzishe mji wetu. Na unajua ni vijana wachache sana sasa hivi wenye malengo na wanaotaka kuanzisha mji wao na wanawake zao watulie. Naomba uniruhusu niolewe naye kakaangu.
Mdogo wangu, hebu nisikize kwa makini sana. Mimi sipingi mawazo yako hata siku moja. Na pia naheshimu sana mawazo yako kwa sababu pia wewe ushakuwa unahitaji kuwa na mwenza. Ukizingatia umri wako unaruhusu kuolewa. Kwangu ni faraja kubwa sana napoona kuwa umeolewa na uko na mji wako. Najisikia amani sana katika moyo wangu. Lakini si kwa mwanaume huyu ambao unamzungumzia ambaye anaitwa Ndimbwa. Sio huyo. Yaani ni bora ukaolewa na paka au mbuzi, lakini sio kuolewa na huyo Ndimbwa. Ndimbwa sio mtu mzuri. Ndimbwa mchawi. Familia yake yote ni ya kichawi. Kwa hiyo mimi siwezi kuona mdogo wangu unaenda kuteketea ili hali na kuona kwa macho yangu. Naweza kuzuia hicho kitu, kwangu hakipo. Kwa hiyo jaribu kutafuta mtu mwingine ambaye itakuwa ni sahihi kwenye maisha yako, lakini sio huyo ambaye unamzungumzia hapa.
Lakini kaka, na imani mizimu yetu inatuongoza, na imani mizimu yetu inatulinda, na kazi zangu zote nilizoachiwa nitafanya vizuri, nitafanya kwa weledi mzuri. Kakaangu anaonekana ni kijana ambaye hana shida na ana malengo pia kakaangu.
Jaribu kunielewa. Sawa, mimi ni kaka yako ambaye nimeanza kutangulia kuliona jua zaidi yako. Kwa hiyo ninachosema hapa ndicho ambacho ninachomaanisha. Kwa hiyo jaribu kuwa mwelewa. Sawa?
Sawa, kwa sababu wewe ni mkubwa, nimekuelewa kakaangu.
Nashukuru sana kwa kunielewa mdogo wangu.
yani kama bomu la nyuklia. Yani anavuta harufu tu amekwenda. Yani siwezi kukubali, nitawamaliza wale. Yani na maiti zao nataka dakika hiyo hiyo ziwe zinanuka. Dakika hiyo watu wazizike, na ikiwezekana makaburi yao nitayawasha moto. Yani asibaki hata vumbi.
Wale wanaleta dharau. Na mimi nakwambiaje blaza? Katika ile familia siku nikiona umeimaliza imeisha, nitakupa zawadi nzuri na kuchinjia hata mbuzi.
Wacha bwana. Mbuzi nichinjie.
Na kuchinjia, yani pale usiache hata kuku wa familia ile, uwa wote.
Niambia mbuzi nichinjie kwa sababu mbuzi nikichinjiwa siwezi kuwa na, sababu kuna watu wa Yanga wakiona mbuzi wanakimbia. Nichinjie mbuzi.
Na kuchinjia mbuzi kaka.
Nichinjie.
Uwa wote ile familia.
Hala kama nani dongo.
Mji wa laana huo, na umekuwa mji wa laana huo.
Wa Bilongole. Samahani kidogo.
Ah, oa vipi mwanangu?
Kwa inakuwaje?
Shwari.
Shwari kama kawaida.
Fresh niambie.
Safi mambo yanaenda. Da, shemeji mambo vipi? Safi wazima. Ewa, hivi kwa nini jamani mnamsumbua sana kakaangu? Yaani unajua ana raha kabisa na maisha yake sasa hivi. Hata usiku akilala. Yaani ni mastresi, mandoto ya ajabu ajabu, hamna kitu anachokifanya kikaenda kwa sababu ya familia yenu. Unajua Dilongole, kakaangu anachotaka kukifanya ni kitu cha msingi sana katika hizi familia mbili, baina ya familia yenu na familia yetu. Familia zetu zilikuwa marafiki zamani, lakini zikaja zikawa na ugomvi hapa katikati. Hichi kitu anachotaka kukifanya kakaangu ni kitu ambacho kinaweza kikajenga na urafiki ukarudi kama zamani. Lakini pia ni jambo ambalo linampendeza hata Mwenyezi Mungu. Hawa wanapendana. Huyu dada yako anampenda sana kakaangu na kakaangu anampenda sana dada yako. Na anachotaka kufanya kakaangu ni kufunga ndoa, sio kumchezea. Lakini sijui nyinyi kwa nini mnalitia ugumu hili swala. Eti shemeji.
Mimi sina shida, hata kaka yako anajua tunapendana. Mimi sina shida kabisa. Shida anao kaka yetu mkubwa, akikubali tu mambo yanakuwa sawa, lakini mimi na imani mambo yote yataenda sawa. Eti kaka, unasemaje?
Pia mimi hilo swala kwangu mimi yani limeshakwisha muda. Yani sisi hatuna shida. Yani tatizo linakuja pale kwa kakaangu. Kakaangu kila ukimwambia hilo swala anakuwa kwanza anakujia juu sana.
Yaani sijajua shida inakuwa ni nini. Kwa sababu kwanza tunahitaji kutengeneza urafiki wa wazazi wetu uzidi kurudi, yani urafiki uwe mzuri. Yeah. Lakini sijajua yani yeye mwenyewe anacho. Yaani sielewi.
Kwa hiyo nyinyi mnashindwa kuongea na ndugu yenu ili jambo likapita. Eti ili jambo ni la kimungu, ili jambo ni la kujenga. Yule mwanaume mwenzio ongea naye.
Nikwambie kitu Maki, hilo lishaisha. Kwa sababu mimi mwenyewe napenda cha hapa kipunga. Afu pia napenda hata nindwe mjomba. Hilo mbona lishaisha.
Si ndugu bwana.
Wewe niachie mimi.
Au si?
Umesikia? Niachie mimi. Hilo lishaisha kaka.
Basi mimi nakutegemea kwenye hili.
Ah, usijali kabisa yani.
Umeniahidi utaongea naye na ili jambo litapita.
Ah, hiyo ngoma mbona safi.
Baki salama, sawa. Poa.
Poa mwanangu.
Haina noma.
Poa.
Fresh.
Ah, Shem, bye.
Bye, baki.
Wewe acha. Hii jambo ujue kwanza. Jambo kwanza ni